Issue ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na Gigy Money ambaye ameibiwa, anadai kwamba ameibiwa simu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Instagram yake imehakiwa na haipo tena, huwezi kumpata Gigy Money. Ukiingia kwenye Instagram yake huwezi kuipata akaunti ya Gigy Money. So amefungua Instagram account nyingine, lakini amemwaga machozi hadharani na kusema kwamba angekuwa hana mtoto angejiua. Ni vitu ambavyo anajutia sana kwenye maisha yake kupoteza Instagram page yake. Lakini hili sakata la kupoteza Instagram page limeibuka tena. Ikumbukwe tu miezi kadhaa iliyopita hili sakata lilikuwa limeshika kasi na mambo kadhaa ambayo yalikuwa yakiendelea kwa wasanii mbalimbali kudukuliwa akaunti zao za Instagram na mahackers ambao pengine wanajulikana, wengine walikuwa wanajulikana, wengine hawajulikani and stuff like that. So likapigiwa kelele na vitu vingine kama hivyo mpaka hapa katikati kama likazima fulani. Nafikiri kwa Gigy Money limeanza tena kuibuka, na kutokana hili limeibuka, tutegemee visa vingi vya wasanii kudukuliwa Instagram pages zao. Hata YouTube pia wanaweza kudukua. Ikumbukwe tu msanii Rayvanny, Diamond pamoja na Alikiba. Alikiba tena ni nafikiri ni mwezi wa 7 tu aliweza kudukuliwa Instagram, I mean YouTube channel yake na watu wa Bitcoin na vitu vingine kama hivyo. So haya ni mambo ambayo ni ya kawaida. Sifikiri kama kuna haja ya Gigy Money kutamani kujiua ama kujinyonga na vitu vingine kama hivyo. So hii ni Sponsor Updates. Unalizungumziaje ili sakata la Gigy pamoja na masuala ya kudukuliana Instagram pages kwenye industry yamekuwa ni makubwa sana. Usiache kusubscribe. Bye bye.